Ule mwanamke nilikuwa na yeye, nilikuwa nimemuoa yeye na mtoto wake, na tuko na save kwa account, nilikuwa nimefungua joint account without restriction, so mtu yeyote anaweza toa do. So ile time nilikuwa nimeenda Ethiopia, Addis Ababa kazi, kurudi nikapata mali yangu yote imeenda, kasonga na mali kama ya karibu 4.3 million. So kutoka hapo sikuwa nakunywa pombe, nikajikuta sasa kurudi napata kuna mali, kila kitu imeenda. So kukuja nikasema sasa hii maisha nitaanzia wapi tena? Sasa kutoka hapo sasa nilikuja na kama 200,000. Nikatafuta marafiki zangu tulikuwa nakaa na wao, ilikuwa inaitwa Zack House hapa Thika. Walikuwa wanafanya Kenya Power. Wakaniambia ati huyu dem akihama alisema ati ni emergency tumepata kuna place tunaenda. So mimi sikuwa najua, unajua uko pia communication huwezi ongea kwa sababu uko mbali. So kutoka hapo nikapigwa na stress. Aya, kutoka hapo sasa niko na 200K nikaingia saba esa, nikaona hakuna kitu mimi naweza fanya. Nikaenda baa ni kukunywa, yani pombe unakunywa usiku na mchana, usiku na mchana, utoki hata nguo sibadilishi, sido ikaisha kabisa. Sasa hata job sasa siendi Kenya Power juu nilikuwa nimeitisha sick leave, so ndio nikufanya kazi nyingine nje, so siendi hata job, natafutwa mpaka na supervisor, natafutwa, napigiwa simu sichukui, so nikakuwa lazy. Unaona sasa hiyo pombe kanifanya nikakuwa lazy, hata siendi kazi. Sasa kuna do imeisha, si nikarudi sasa kwenye nilikuwa nakaa kwa mabeshte huko tu. Nikapanda kutoka third floor nikajirusha kutoka gorofa hadi mkono na niko mpaka na dislocation. Sasa nilikuwa nataka mpaka kujiua.
Hebu.
Ndio dislocation. Nikajirusha third floor.
From fourth floor.
So nikapelekwa hospitali nikakaa 3 months, mabeshte wangu wa Kenya Power walikuwa wanakam. Ni depression sasa. So nashindwa huyu ameenda tena kwenda kumtafuta kwao, wakaniandikia defilement. Eti mimi sasa nimerape mtoto wake na imagine sikuwa ti rape mtoto wake, so nisiende kutafuta hizo mali. Nori mpaka walikuwa na papers za kunishikisha sasa. Nikalengana tu na story, kaenda Mombasa kujaribu life tena. Sasa pombe sasa hii kunitoka sasa ndio kuendelea kukunywa zaidi. Unakunywa unakunywa kabisa.
Wewe unaweza sema madhara ya pombe imekuletea nini na nini?
Madhara ya pombe imefanya tu nirudi nyuma kabisa, mpaka hata sijifikirii vile nilikuwa na future mzuri, nafikiria ati sasa ati nataka kufungua job yangu hivi sasa, hiyo hata mpaka sikuwa nafikiria.
Mi niko na dem na sina bibi. Anaweza kuwa mwaka moja ama tu ama siku juu bado tumepatana wengi kaa hao. Ukiwa hapo nje inakuangaje? Boy anajuaje wewe ukipea dem ball ni atoe saa ama umezeshe pitu. Sa unaona saa hii kaa saa hii tushajuaje? Mtoi ni baraka, familia ni baraka. Sa unaona saa hii unaweza hadi jicontrol.
Kwanza njoo niseme penda mdemu anakulike si kimama. Juu kimama kikopo kikutumie tu. Lakini mdemu na mna like tu na yeye na mna fame. Kwanza mimi niko na mdemu kwa na mimi namlike anaitwa Lecho na nakupenda jo. Kwanza mama kuku nje, kwanza wanatudanganya na kitu kidogo sana. Nasikia nifanyie hivi nifanyie hivi. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Shakuwa mtumwa na si hatukuzaliwa tukuwa watumwa, tulizaliwa hapo tujijenge, ama tulizaliwa hapo tujijenge, hatukuwa tu, yani wamama wasitufanye tukuwa watumwa. Penda mtu anakula, yani mtu mna lime, mtu hadi mnaweza fanya mambo na yeye, yani mtu hadi ukitoka hivi mtaani yani usikia hadi aibu, lakini kuna mtu mnaweza tokea na yeye hivi mtaani utasikia aibu juu sasa unasikia ukipita hivi unasikia bezi, huyu ndio aliona mpoa. Najuaje mama anaona kizunda boy ka muyang labda atamgudha fine, labda ata yani mama anakutumia tu na pesa ndio umfanye vitu anataka. Mademu wetu hapa ghetto kwanza wa respect mamorio kwanza, wape heshima jo. Usikue ule demu respect mamorio. Mamorio anakazana hapa nje juu yenyu kwanza. Huku nje life ni bad, kupigwa holiday ni one time. Hadi mimi tulibatikia hapo hivyo nyuma tukiiba, tunaona watu wengi wangeangushwa kwa macho yetu. Na ndio maana tuko God alitulinda tukutane na mtu kaa unaweza badilisha life yetu. Kusema tu kweli hapa kwa ghetto, mimi ni mtu wa ghetto, naweza kuambia ukweli. Mabuda wengi hapa ghetto, watu wako waki wao. We buda vitu uwekelewa. Hadi ukiwa hapo kando unasema we. Tunaweza taka kuambia tu mafadha hadi ukilea bibi chukua, wakiona mtoi mlee tu na roho tu moja na umpende venye yako.
Sasa tumuonyeshe maudhi. Juu mimi ile siku nilikuwa kwa buda yangu, kusema ukweli nilikuwa na buda yangu wa kwanza, niko shule nikakuja namba 1. Lakini ile siku nilikuwa kwa buda wangu, zile mafoni nilikuwa naekelewa hadi kwa shule jo. Nilikuwa naenda hivi jo. Sikuwa nashikanisha, naangalia tu mwalimu, ndio unaongea. Nisomeshe tu, nikiangalia venye buda ananigonga design hadi nikaanza kuwa criminal shule. Design nakumbuka kwa shule nishaiba hadi pesa za mtihani. Mimi nilikuwa naamua zile stress zenye budangu alinipatia napelekea watu wengine. Sasa juu nikifikiria huyu buda nchukuli kama mtoi wake. Hadi buda jo ananigonga jo. Buda yangu ni ule mtu alikuwa anakupigana miti tatu hadi zivunjikie kwa mwili, anakufunga. Mimi tena chuna kwa hizi miti za mikima, sinazijua hizo miti za mikima za mukima hizo tatu, ama saa zingine anakupiga tu na moja senye hujafanya makosa. Sasa tu tunadanganya, mimi naongea kwa ukweli, design nitoke tu sini nisifiri.
Na hiyo ikikutoka ndio vizuri.
Saa initoke tu, mimi naongea nishie story yangu na watu.
Lakini umesema wewe ulimforgive.
Buda mimi nilikusamehe. Buda mimi nilikusamehe, nimekusamehe. Nimemsamehe.
Ungetaka kufanyia mama yako aje?
Kwanza ningependa kwambia mokoro wangu penye yako. Sasa nimekusahau mokoro. Naweza kuja kukuta kwa shida bado. Saa kuna siku moja naweza kujengea nyumba ya maana. Na nakupenda mokoro wangu. Penye huko mimi nakupenda. Nakupenda na kusema ukweli naweza taka kusema God akuweke uhai hadi ile siku ndakuwa tajiri jo, ndio nikutoka kwa dimanga, nikutoka udharauliwa, nikutoka kwa mashida. Mimi siwezi daka mkorongo bebu ufala na mimi niko.
Umefanya vizuri kuongea juu ya mom, so unaweza visit your mom.
Sasa kumuona.
Eh, okay.
Eh. Eh.
Krismasi ni kutengeneze unga na sukari uende umuone.
Eh.
So unataka tubai nini ya kuenda Christmas? Ndafanya.
Oh, mokoro tunakuja na unga ya chapo tupike na shuge, tunakuja na shuge na mafuta tu ya kupika na kakuku.
Amen.
Eh.
Nitaorganize na beshte yako.
Eh.
Nitaorganize fare yenyu.
Eh.
Muniambie ile date mnataka kwenda.
Eh.
Mwende mkulie huko, mkae hata kaa ni 3 days ama 4 days, mkae hiyo area. Niwagharamie chakula ya kukula those days, mkae huko kwanza.
Eh.
You have time na mom, uheal, usamehe Buddha. So I want you to go and visit your parents. Si ni sawa?
Amen. Ndio hizi tisho hapa, sisi tunakulega tisho. Unapata, unaona kaa hii ni poa. Mrenga mrenga Gikomba tunazendea Gikomba na tunauza, unaona? Hapo ndio pesa tunajing'ang'ania life, tuone life kana kamu yetu hapa. Father, hizi kusema ukweli za kuuza Gikomba hadi ukizinukia hivi hivi nasikia inanuka mtumbo.
Inanuka mtumba by the
Nasikia inanuka mtumba, mtumba mtumba yenyewe.
Mtumbo. Hizi unanunuanga wapi?
Hizi kusema ukweli nanunuaga pale Gikosh. Hapo Gikosh naendaga nachagua tu nikijua nauza.
Alafu unauzaje moja?
Wanchwani ama 100 kwa bei ya kijana ya muyang, maana kijiria sinajua tuwezi kosana bei. Mi niko hapa tusikizane bei.
Nataka ninunulie vijana watano hapa. Unaweza chagua watano wale unaweza pe t-shirt.
Aya, niwachague. Niwachague. Kwanza nianze na Umorio.
Iwa hapa.
Tupe huyu alafu
Mimi nashukuru nimepata katisho hapa, nimebaiwa. Nimeshukuru.
Mi nasema ni asante kwa Kachaleni. Unaona nilikuwa nimekaa mna tisho lakini ama ni aje gang jo hivyo hivyo.
Naweza penda kumalizia kwanza, mi shukrani kwa venye unanipromote hizi tisho na venye unibuyia mamori wangu penye nitoka jo rudi kwa wingi jo. Mi sikuwa nilitoka na tisho home jo, nikibeba hivi sikuwa najua kazi tabaiwa.
Si t-shirt ndio hizo nimelipa.
Eh, eh.
Yeah? God bless you.
Asante jo, asante pia zinatoka zirudi kwa wingi jo. Eh. Penye zinatoka zirudi kwa wingi na mavijana washikane tu hapo nje.
Sawa sawa.
Sasa ni kubadilika na fadha kwa hapo kutusaidia si mayouth. Kavin alisema msikufe jo, mkio jo wadogo. Kujeni tu church tuna father atawasaidia, tuko hapa venye father alisema kutusaidia na tubadilishe life yetu. Na mimi nasema shukrani kwa hiki shilingi unanipatia cha kwanza niweke kumbusho.
Hata kwanza nikikumbusha, mimi nasema asante. Na penye nitoka irudi kwa wingi, kusema tu kweli. Thank you.
This ministry ambao ninafanya hapa nimeifanya for so long. Kuna vijana wengi zaidi ya 40 nimepeleka driving school. Kuna watu ambao nimepeka wash machines, pikipiki, young people ambao nimesupport, ambao ukifollow my ministry utaona hizo ni vitu ambazo nimefanya. Wengine nimepeleka shule hadi university. Kama uko pale na uko na uwezo, maybe unaweza lipia vijana kama 10 driving school. Maybe unaweza tusaidia na pikipiki. Unaweza tusaidia na mkokoteni ambao ni mpya. Maybe unaweza tusaidia na car wash machine. Please, nakukaribisha. Hawa ni vijana wako ready kabisa kufanya kazi. Ningeomba tu hata vijana wanapotoka kwa drugs, wanapotoka kwa pombe, kwa crime, pia tuelewe wanahitaji kufanya kazi kwa mikono yao. Please, naomba mpatane na mimi na Bwana Yesu atawasaidia. God bless you.